Na mpenzi mtazamaji wa Longa TV, kama kibao kinavyosema safari njema, goodbye bon voyage. Hapa tupo mpakani mwa Dar es Salaam na Pwani, na kama Longa TV leo hii tupo mahali hapa ili kuhakikisha kwamba tunahamasisha mchezo ambao Tanzania tutawavaa Sudani. Ni mchezo wa kutafuta tiketi ya kufuzu mashindano ya CHAN ambayo tunategemea kwa muda mchache ataenda kufanyika. Tupo hapa, tutaanza kuhamasisha hapa, lakini pia tutaenda katikati ya jiji la Dar es Salaam. Hapa ni mpakani mwa Dar es Salaam na Pwani kama unavyotazama na kibao ambacho kinaonyesha karibu mkoa wa Dar es Salaam, welcome to Dar es Salaam region. Bana Longa TV tupo mahali hapa kuhakikisha kwamba kama Longa TV pia tunathamini uwepo wa wanahabari pia na Watanzania kwa ujumla ambao tunatakiwa kwenda kuiunga mkono timu yetu ya taifa ambayo itawavaa Sudani katika mchezo wa kutafuta tiketi ya kushiriki mashindano ya CHAN siku ile ya Jumapili katika uwanja wa Taifa. Tunasema tunakanyaga mpaka CHAN. Tutaanzia hapa, pia tutaelekea katikati ya jiji la Dar es Salaam kuhakikisha kwamba tunahamasisha kila mmoja wetu aweze kujitokeza katika dimba la Taifa siku ya Jumapili na kwenda kuipa support timu yetu ya taifa. Hii ni Longa TV na mimi ni Jackson Silo, endelea kutufuatilia. Na mtazamaji wa Longa TV, tumetoka pale mpakani mwa Dar es Salaam na Pwani na sasa tupo hapa mjini sasa ndani ya jiji la Dar es Salaam, mahali ambapo nimekutana na moja kati ya wafanyabiashara maarufu sana katika eneo hili hapa. Wao yeye ataweza kutupa tathmini yake fupi kuelekea katika mchezo ambao kama Tanzania tutawakaribisha Sudani, mchezo wa kutafuta tiketi ya kushiriki mashindano ya CHAN. Yeye atatuambia kama Mtanzania na Watanzania wengine anawashauri nini kuelekea katika mchezo ule, na sisi kama wanahabari anatuahidi nini kuelekea katika mchezo. Bwana bro, mambo vipi?
Mambo poa.
Jina lako tafadhali.
Jina langu naitwa Ustazi Hamisi, ni kiongozi wa umoja wa wafanya biashara wilaya ya Kinondoni kwa upande wa wafanya biashara ndogo ndogo Dar es Salaam.
Na wewe hapa kikubwa unajishughulisha na nini?
Mimi kama mnavyoniona najishughulisha na biashara zangu hizi kama mnavyoziona za nguo za dukani ambazo za special.
Ya, kama wanahabari tumekuwa na kauli mbiu ambayo tunasema tunakanyaga mpaka CHAN, kwamba lazima twende kushiriki mashindano ya CHAN, na Jumapili kama Tanzania tutawakabili Sudani, na mchezo wa kwanza tuliweza kuwatoa Kenya na tuwatoa katika ardhi yao ya nyumbani kule kule Kenya katika dimba la Moi Kasarani. Unautazama vipi mchezo ambao tutaenda kucheza nao Sudani siku ya Jumapili?
Mimi mtazamo wangu kwa mpira dakika 90 na lolote linaweza kutokea, isipokuwa na waisi wa Tanzania wenzangu kwa ujumla wote tujitokeze kwa wingi, twende tukashuhudie na tuwape sapota ili lengo na mazumuni wafanye vizuri na tuwape nguvu vijana wetu.
Kuna baadhi pengine ya watazamaji sasa hivi wa Longa TV ama baadhi ya Watanzania ambao pengine wanasema wenyewe hawawezi kujitokeza katika uwanja wa Taifa kwenda kuipa support timu yetu ya Tanzania. Wewe unaizungumziaje hilo? Unawashauri nini?
Mimi nawashauri tujitokeze kwa wingi tukaipe sapota timu yetu ili iendelee kufanya vizuri.
Kwa sababu kiingilio ni shilingi buku mbili tu.
Buku mbili kwanza ni rahisi sana, na mimi mwenyewe binafsi yangu ni hii hapa, nipo tayari kuisapoti timu yangu kwa niaba ya 2000 ili lengo na mazumuni wafanye vizuri vijana wetu na tupate kusonga mbele.
Tunasema tunakanyaga mpaka CHAN. Unawaambia nini Watanzania? Tunakanyaga mpaka
Mpaka CHAN tunakanyaga, na vile vile Watanzania tujitokeze kwa wingi kwa wingi kwa wingi ili lengo na mazumuni, bimaana tunapojitokeza sisi vijana wetu watapata sapota na watapata mwamko. Kwa hiyo nawaomba Tanzania wenzangu tujitokeze.
Bana, buku mbili yako waonyeshe vizuri watazamaji waweze kuiona. Bana, hapa pia nipo na baadhi ya wadau wengine ambao wamejitokeza mahali hapa. Tunaweza tukashara kwa kameramani wetu pale. Unazungumziaje mchezo ambao Jumapili Tanzania tutaenda kuwakabili Sudan?
Mchezo utakuwa ni mzuri kwa sababu kwanza kocha tunamwamini, wachezaji wetu tunawaamini, najua tutapata matokeo. Haina tabu.
Kwa buku mbili tu.
Kiingilio ni 2000 na mimi hii hapa 2000 tu.
2000 tu. Wewe muonyeshe kwanza. 2000 tu tunaenda kumuua Msudani.
Kujitokeza tukamue Msudani 2000 tu jamani wa Tanzania.
Au sio? Kwa hiyo lazima tujitokeze na tukaujaze uwanja wa Taifa.
Lazima yani hiyo piga huwa Msudani.
Kama tuliwatoa Burundi kuelekea kufuzu mashindano ya kombe la dunia 2022, lazima tuwatoe na Sudani.
Sudani anakufa.
Bana, mimi ni Jackson Silo na hii ni Longa TV. Na mpenzi mtazamaji wa Longa TV, tumekuja tena kukutana na moja kati ya wafanyabiashara ama mdau mmoja wapo katika soko jipya maeneo ya Bunju B mahali hapa jijini Dar es Salaam. Naye atakuwa na maoni mawili matatu katika uhamasishaji kuelekea mechi yetu ambayo kama Tanzania tutawavaa Sudani katika dimba la Taifa siku ya Jumapili pale Chang'ombe jijini Dar es Salaam. Bana bro, mambo vipi?
Bwana poa, inakuwaje?
Fresh bro, unaitwa nani?
Naitwa Fushizo Junior.
Hapa maeneo ya Bunju B katika soko hili unajishughulisha na nini hasa?
Hapa najishughulisha na yebo tu.
Na yebo.
Yeah.
Ya sasa Jumapili kama Tanzania tutawakabili Sudani, mchezo wa kutafuta tiketi ya kufuzu kwenda katika kushiriki mashindano ya CHAN. Una maoni gani katika kuelekea mchezo huo?
Maoni yetu, kocha asiwe na upendeleo, achezeshe vizuri game, mshindi atapatikana.
Wewe ukiwa kama moja kati ya Watanzania una maoni gani ama kipi ambacho unaweza ukazungumza kwa Watanzania wengine ili waweze kujitokeza katika mchezo ule ambao tutacheza siku ya Jumapili?
Watanzania kujitokeza wanahitaji matokeo mazuri au vipi? Matokeo yakiwa mazuri watu watajitokeza hata bila kuhamasisha, ila kama matokeo mabovu watu wanakata tamaa.
Kwa sababu kiingilio buku mbili tu.
Ndio hii hapa.
Kwa buku mbili tu blaza, mapema sana Jumapili.
Yaani mapema tu mimi ndo namba moja nitakuwa.
Mapema sana upo uwanja wa Taifa.
Asubuhi tu yani.
Asubuhi tu.
Yeah.
Eh bana bro, tunashukuru sana kwa ushirikiano wako, na kama moja kwa moja kama wanahabari pia tunasema kwamba tuna kauli mbiu yetu kwamba tunakanyaga mpaka CHAN, kuhakikisha kwamba tunafuzu kwenda katika mashindano yale ya CHAN na tunafanya vizuri pia. Eh bana, twende kwa pamoja na kameramani wetu ambaye anatushuti kwa sasa hivi kwamba tunakanyaga mpaka CHAN. Twende kwa pamoja. Tunakanyaga mpaka CHAN kwa buku mbili tu.
Kanyaga mpaka chani. Hii hapa.
Tunasema kwamba hakikisha simu yako ina chaji ili katika uwanja wa Taifa siku ile tunawasha tochi uwanja mzima kuwazuzubaisha Sudani na kuhakikisha kwamba hata ukiwa na kiswaswadu.
Hata ukiwa na kiswaswadu unawasha tochi. Au.
Eh bwana, ni maneno moja mazuri sana kabisa kutoka katika soko jipya hili mahali hapa Bunju jijini Dar es Salaam. Hii ni Longa TV na mimi ni Jackson Silo. Kama unavyotazama pia kuna baadhi ya wadau kadha wa kadha ambao wanaendelea na michezo yao ya draft hapa na wengine ambao wakiwa wanaendelea kuhamasisha timu yetu ya taifa kuhakikisha kwamba tunafanya vizuri. Eh bana, hii ni Longa TV na kila mmoja wetu ahakikishe kwamba anavaa jezi na tunaenda uwanjani. Hapa nipo na mzee wangu mmoja ambaye naye ni mmoja kati ya wafanyabiashara katika soko hili jipya hapa Bunju B. Bana Bloshon.
Maraba maraba.
Bana, wewe unajishughulisha na nini hapa?
Mimi kiujumla ni mjumbe wa eneo hili hapa, mjumbe wa shina.
Majina yako tafadhali.
Majina yangu naitwa Charles William Msuva.
Wewe ukiwa moja kati ya Watanzania na mzalendo kabisa ninavyotumaini hivyo, una utazamaje mchezo wa Jumapili ambapo tutawakabili Sudani katika dimba la Taifa?
Ni ushindi tu, ni ushindi.
Na mtazamaji wa Longa TV, hapa pia tumekutana na moja kati ya wafanyabiashara katika soko hili la Bunju B, soko jipya jijini Dar es Salaam. Nao wana maoni ama yale mawili matatu kuelekea katika mchezo wetu ambao kama Tanzania tutawakaribisha Sudani kutafuta mchezo wa kutafuta tiketi ya kufuzu mashindano ya CHAN. Bana bro, mambo vipi?
Fresh fresh.
Bana bro, majina yako?
Anaitwa Muhammad Asmani Ubwe.
Hapa wewe unajishughulisha na nini?
Mimi fanya biashara ndogo ndogo.
Mfanyabiashara ndogo ndogo. Kama taifa Tanzania tutaenda kuwakaribisha Sudani siku ya Jumapili katika dimba la Taifa. Una maoni gani kuelekea mchezo huo?
Yaani kichapo mwanzo mwisho.
Una maoni gani kwa wale wa Tanzania ambao pengine yeye kwa namna moja ama nyingine anasema hawezi kufika uwanjani, unamwambia nini?
Yaani hiyo ndo fursa pekee, tujitokeze kwa wingi kwa sababu kiingilio chepa.
Buku mbili tu.
Buku mbili.
Au sio? Buku mbili tu unajitokeza uwanjani, si ndivyo bro?
Taifa Stars.
Buku mbili tu, si ndivyo? Sudani hawatoki, si ndivyo? Hawatoki kabisa. Hawatoki. Bwana bro, mambo vipi?
Fresh na kwaje brother?
Bwana, majina yako tafadhali.
Mimi naitwa Kisi Hamisi.
Unajishughulisha nani katika soko hili la Bunju B?
Mimi mfanya biashara.
Mfanya biashara mdogo mdogo, si ndivyo? Bana, una maoni gani kwa kocha Etienne Ndayiragije siku ya Jumapili tuweze kuibuka na
Maoni yangu mimi naona tujitokeze tu kwa sababu 2000 fursa yetu.
buku mbili tu.
2000.
Unashindwaje?
Hatuwezi kushinda kwa sababu 2000 fursa yetu tukawapa support.
Sasa kwa pamoja tunasema kauli moja, tunakanyaga mpaka CHAN. Twende!
Tunakanyaga mpaka chani.
Tunakanyaga Tunakanyaga Alafu tuna kauli yetu nyingine tunasema hivi, hata kama una simu yako usiku pale tunawasha tochi.
Mpaka chani. Mpaka chani.
Kwa hiyo hakikisha simu yako ina chaji, iwe simu ya tochi, iwe simu ya smartphone, iwe na chaji tuweze kuwasha tochi, au sio?
Usiku tunamulika.
Kila mtu atoe simu yake.
Tunamulika.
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 Tunakanyaga.
Tunamulika.
Tunakanyaga.
Mpaka chani.
Tunakanyaga mpaka CHAN.
Mpaka chani.
Tunakanyaga Eh bwana, Sudan wanatoka watoki.
Mpaka chani. Hawatoki.
Wanatoka watoki.
Hawatoki.
Eh bana, Mimi ni Jackson Silo na hii ni Longa TV. Tupo hapa katika soko jipya la Bunju B jijini Dar es Salaam. Kama unavyoona Watanzania wamejipanga vizuri kabisa kuelekea katika mchezo wetu ambao tutawakaribisha Sudani katika dimba la taifa jijini Dar es Salaam. Na hali ya wazalendo wa Kitanzania ni nzuri kabisa kuelekea katika mchezo huo. Kiingilio buku mbili tu, unakosaje kwenda? Unakosaje kwenda?
Hawezi.
Wanakosaje kwenda?
Hawezi.
Sudani wanatoka watoki?
Hawatoki.
Eh bana, kama unavyosikia hapa Sudani hawezi kutoka, watake wasitake watang'oka tu.
Lazima.
Hii ni Longa TV na mimi ni Jackson Silo. Usiache kusubscribe channel yetu, kushare na kulike kile ambacho tutakuwa tumekiposti kwa namna moja ama nyingine. Hii endelea kufuatilia akaunti yetu pia ya Instagram kama Longa TV. Mimi ni Jackson Silo, mpaka siku nyingine, bye bye. Natoka watoki?
Hawatoki.
Sudani wanatoka watoki?
Hawatoki.
Sasa kama wanahabari na kama wazalendo wa taifa letu la Tanzania tunasema kwamba tunakanyaga mpaka CHAN. Sasa tunasema kwa pamoja tunakanyaga mpaka CHAN. Tunafanyaje? Tunakanyaga mpaka Wanatoka watoki?
Chai.
Eh bana, mtakuwepo taifa?
Hawatoki. Yaani mwanzo mwisho.
Saa 2 tumpo pale.
Mapema tuta 12 mshafika.
Buku mbili tunashindwaje pale? Hebu tuwaonyeshe buku mbili hilo.
Halo.
Unakosaje kuwepo pale?
Siwezi kukosa.
Eh bana,
Unakosaje kwa kiingilio cha
Kimfano, yani kimfano
buku mbili tu bro, si ndivyo? Kwa buku mbili tu.
Kwa buku mbili.
Bwana bro, mambo vipi?
Mambo fresh.
Eh bana, unaitwa nani?
Mimi naitwa Lydia Waziri Wima.
Eh bana, hapo unajishughulisha na nini?
Mimi zangu boda boda sasa hivi.
Ah, bana, siku ya Jumapili tutakaribisha Sudani katika dimba la taifa. Unazungumziaje mchezo huo?
Huo mchezo mimi nausubiria kwa hamu kabisa, kama Sudani na mnao, kama mimi ndo mchezaji.
Au sio?
Eh.
Hawatoki.
Hawatoki.
Eh bana, mtakuwepo taifa?
Yaani mwanzo mwisho.
Saa 2 tumpo pale.
Mapema tuta 12 mshafika.
Buku mbili tunashindwaje pale? Hebu tuwaonyeshe buku mbili hilo.
Halo.
Unakosaje kuwepo pale?
Siwezi kukosa.
Eh bana,
Unakosaje kwa kiingilio cha
Kimfano, yani kimfano
buku mbili tu bro, si ndivyo? Kwa buku mbili tu.
Kwa buku mbili.
Bwana bro, mambo vipi?
Mambo fresh. Mimi naitwa Lydia Waziri Wima.
Eh bana, unaitwa nani? Eh bana, hapo unajishughulisha na nini?
Mimi zangu boda boda sasa hivi.
Ah, bana, siku ya Jumapili tutakaribisha Sudani katika dimba la taifa. Unazungumziaje mchezo huo?
Huo mchezo mimi nausubiria kwa hamu kabisa, kama Sudani na mnao, kama mimi ndo mchezaji.
Au sio?
Eh.
Na naongea hapa Rifat Saidi AK, unaweza ukaniita Kimbili Kimo, mjanja wa kuzaliwa Dar es Salaam wa mwisho kutoka au Saramba.
Salamba.
Ndio mimi wananiita huku kwa majina yetu hapa Tanzania. Kama sikusahau Chogo. Mambo hayo leo, mambo yenyewe madogo makubwa. Eh bwana, Taifa Stars hapo sasa tutafika kwa pamoja tu. Hatuna hebu mkuu mwanangu, hebu twende kwanza.
Taifa Stars ndio timu yetu ya Tanzania. Hapa hatoki Sudani wala kikimba cha Sudani, yaani lazima tuwapige. Yaani wamekosa mkono wa nyani.
Yaani hatuna habari kabisa na Pereche.
Hatuna habari nao kabisa.
Hatuna habari kabisa na Pereche.
Maana hao watatafutana Sudani. Maana pale katikati na mjomba Mkude Simba huyo mdogo wake Bwakila. Huyo hatari. Huku na Lastonyoni. Hapa na mjomba hapa na nani Kevin Ondani. Hapa katikati hapa kuna mtoto mmoja kutokea Azamu akuitwa nani mfupi mfupi na Frank Dumayo. Kule mbele kule huku winga Gadeni Michael, winga Shabalala. Sasa tatokaje Sudani? Kwa mfano atatoka wapi?
Yaani hapo hatoki mtu.
Hapo golini kuna jini mwenye rasta zake Kaseja.
Hata mimi sitoki.
Sasa kama unazungumza nini?
Ya, nipo saa 12.
Tunasubiria tu mapema tu tumefika.
Halo, mapema tu.
Kama EFM mapema tu tumefika.
Tunawalaza.
Tumekosa ndogo tatu.
Tatu mbona ndogo.
Wakacheze makida kwao.
Lakini mkono wa nyani lazima usike.
Lakini mkono wa nyani lazima usike.
Kono la nyani sio eti tatu. Ashura atakuwa kindimba. Atakuwa Ashura au kindimba. Maana tukisema tatu atakuwa Ashura. Hii naona mkono wa nyani.
Mkono wa nyani.
Tunaishi nao. Eh bwana freshi.
Hapa tupo na baadhi ya wanafunzi ambao wanasoma katika shule ya msingi ya Bunju A jijini Dar es Salaam. Nao wana shamla shamla zao ama uhamasishaji wao katika mchezo huu ambao utaweza kuwacheza na Sudani katika dimba la taifa jijini Dar es Salaam. Sudani wanatoka watoki?
Hawatoki!
Wanatoka watoki?
Hawatoki!
Sasa mimi nitasema tunakanyaga mpaka chani na nyinyi mtasema tunakanyaga mpaka chani. Tunakanyaga, tunakanyaga Tunakanyaga Eh bana, hii ni Longa TV na mimi ni Jackson Silo.
Mpaka chani! Mpaka chani!